Of her defiler at the Kijipwa Police Station in Kilifi County. 65-year-old Ngoa Mwatela is alleged to have defiled the grade 1 girl not once but 7 times at his house in Vipingo, Kilifi County. Kilifi County Police Commander Nelson Taliti claims Mwatela committed suicide inside a police cell, prompting them to close the case. Now, our reporter Juney Karisa visited the close-knit family of 10 living in abject poverty and unfolds the series of events that have since left the family at crossroads.
The unfortunate week-long events of the first week of May this year will forever leave the family of 40-year-old Karembo Kombe down in the dumps. Tuesday, May 4th, was a dark day for the close-knit family of 10 residing in Vipingo, Kilifi County.
Si mjukuu hata hawajuani, hawana relationship, just imagine. Yuko hapo nyuma tu mama.
By night that day, social media was abuzz with a viral video of a 65-year-old man who had defiled a 10-year-old and caught red-handed on the scene of crime.
Ni mtoto huyu.
According to the witness account, on the 4-minute short clip, the defiler, Ngoa Mwatela, admitted to have committed the act after his neighbors exposed him.
Mangweni wako tele.
Yala ungetumia mpira, labda umempea ugonjwa.
Ukienda Mtwapa unapata wako wa kununua.
The questions that lingered to the minds of many were, how did the minor fall prey to the old fellow? How did she end up at the old man's house at night? And where were the grade 1 girl's parents? Our quest to unravel these puzzling questions led us to the victim's home in Mji Mkubwa, Vipingo. Here we are met by her mother, Karembo Kombe, who welcomes us to her humble residence. A quick stock taking to her home paints a picture of despair, one that she isn't ashamed of. Widowed 10 years ago, life has humbled the mother of 10, who currently shelters all her kids in this room. Two of her sons have recently cleared their KCPE examinations, scoring 373 and 352 respectively. However, they will be joining their siblings at home for failure to raise school fees. The hopeless state of affairs forcing her to let her kid sleep at well-wishers' houses. Little did she know that the decision will claim the innocence of her eighth born.
Anakwambia mimi nilikuwa nimeangalia TV, nilipomaliza kuangalia hiyo TV ndo nikaenda huko kwa huyo mzee na nikaenda nikamwambia nataka zile pesa zangu kwa sababu alikuwa ameniambia niende nikachukue. Sasa yule mzee wakati amemaliza kula akatuambia tuingie hapo ndani. Mimi nikaingia. Nilipoingia sasa yule mzee akanambia si umeingia wewe? Haya, lala hapa kwenye godoro. Ukalala? Nikalala hapa kwenye godoro. Yule mzee akanivua ile suruali.
After apprehending the defiler, police visited Karembo to give her side of the story.
Huyo mzee ameulizwa na polisi hapo hapo, huyu mama unamjua? Akasema simjui. Sasa mimi nami nikasema huyu mzee simjui, na simjui kweli huyo mzee. Nimemwona hiyo siku. Mzee akiulizwa na polisi anasema basi mimi hata nikifatafata wazee wa kina mama kama huyu mamake atanitatiza, tafadhali huyu mtoto mdogo.
The next day's hospital results showed that the minor had been defiled not once, but 7 times by the 65-year-old who constantly took advantage of her hunger, wooing her with food.
Unatamani kama inawezekana uko na kisu hapo karibu, yule mzee umfanyie hayo mabaya, kama ni kuenda kufungwa wewe nao ukafungwe, lakini nikazulia roho. Yule mtoto kama yule, wewe unaweza kusema huyu mtoto akitoka huko nje kuna mtu ambaye anaweza kumwazia mabaya.
The third day's effort to present the matter before the court proved futile following the untimely death of Mwatela while in police custody.
Ile shati yake alikuwa amevaa akawa ameweka kwa ile grill ziko pale. Kupeleka kilifi akajaribu kumresuscitate. So katika ile process akakufia huko.
The devastated mother will take her child home to face the stigmatization of the locals who felt she had abdicated her role As a parent.
Mpaka sasa hii wazazi wenzangu bado wananicheka hapa hapa kijijini, basi ninakanyaga tu kwa sababu nifanye nini? Lakini yule mtoto akikaa hapa, yule mtoto na zile aibu zote, Sasa anaweza akajua yule mtoto.
Justice may or may have not been served for the minor. However, the shame and guilt has torn the family apart.
Kama pengine kuna mtu ambaye atakuwa ana uwezo wa kuangalia pahali pa kuweka hawa watoto wangu, huku kuzunguka kote, hata mtoto akaona nina huko kushikwa, si ni vile sina pahali pa kuwaweka hawa watoto.
We are calling for the county government, we are calling for the national government to come up with mechanism or a clear mechanism that will be brought forth to address the issue of hunger in this country.
She still has a very big burden. There is need that as society, as friends, we see how we can come up with a sustainable solution. If well-wishers can come forward, construct a house, a simple house for this family, God will definitely bless them.
Friends of Benkai are among well-wishers who have since sent the minor to a rescue center to start a new life, perhaps to put the past behind her. Rukia's misfortune explores the need for the society to empower underage girls who are seen as prey in their communities. This knowledge will go a mile to save a household, a village, a community, a county, and perhaps a country. Juney Karisa from Vipingo, Kilifi County.